Kuna mwalimu wa shule bwana kamchapa mtoto. Kamchapa mtoto mpaka mtoto amechanika kalio. Tunaongea hivyo ili kupunguza ukali wa maneno. Umeona eh? Sasa mtoto yule amerudi nyumbani akiwa analia, hatembei vizuri. Baada ya mama kumuona vipi, kwanza mama akawaza labda mtoto wake amebakwa. Lakini mtoto akasema mimi sijabakwa, nimepigwa. Umepigwa na nani? Na mwalimu. Hebu nionyeshe. Kwa hiyo katika kuonyesha mtoto akawa ameumia sana. Sasa unajua mzazi kama mzazi, baada ya kuona vile akamwambia twende kwa mwalimu. Kwanza alimchukua akampeleka hospitali. Hospitali huko alikataliwa, akaambiwa mpaka PF3 ya polisi. Wakaenda wakachukua PF3, lakini katika kwenda hospitali wakaona kama matibabu ni marefu ambayo yanahitajika. Kwa hiyo ikabidi mzazi arudi kwa mwalimu kwenda kumwambia kwamba mimi nimeenda huko, lakini kuna hichi na umempiga mwanangu, lakini kuna gharama ambayo inatakiwa kwa ajili ya matibabu. Sasa baada ya kufanya hivyo, kufika pale kwa mwalimu, mwalimu hakuwa na lugha nzuri kwa mzazi. Kwa hiyo kitendo hicho kikamkasirisha mzazi. Mzazi anasema mwalimu alimnyari baada ya kufika pale, na akamwambia nenda kokote tunapojua wewe unataka kwenda, wewe nenda. Kwa hiyo kitu hicho kilimuumiza mama baada ya kuona kwamba mwanangu amepigwa, ameumia, halafu mimi naenda pale mwalimu ananijibu hivyo, na akawafukuza wale wazazi wa yule mtoto. Kwa hiyo mzazi akaishia kulia. Bahati nzuri ndo akatokea mama mkubwa wa mtoto ambaye alisema atukubali, twendeni kwenye tukamtafutia afisa elimu. Kwa hiyo akaenda kwa afisa elimu. Bahati nzuri walipofika huko akasikilizwa na mtoto akapatiwa matibabu, ikatolewa hela, mtoto akaenda kutibiwa na nini. Mtoto ndo anaendelea vizuri, lakini anatakiwa kuchomwa tetanus na nini. Sasa haijajulikana mwalimu yule alitumia fimbo ya aina gani au alitumia kishindo gani kumpiga huyo mtoto mpaka kupelekea kumchana kalio lake, na kiukweli mtoto ameumia. Sasa wewe endelea kusikiliza hapo, wasikilize wenyewe wazazi na ndugu wa huyo mtoto ambao ndo walikuwa wakifuatilia hilo jambo. Usiache kutembelea kwenye YouTube channel yangu ya Geahhabibu, vile vile usiache kusubscribe kwenye channel yangu hii ya Geahhabibu ili uweze kuyajua mengi na mengi zaidi.
Mimi narudi shule, huyu anatembea yani kama vile hawezi kutembea.
Eh.
Mama mdogo akapiga makelele anasema huyu kabakwa.
Aha.
Kabakwa kabakwa. Sasa huyu kulia kuingia zake ndani analia. Akamwambia mimi nimepigwa hapa. Umepigwa? Sema ukweli. Vua nguo, kuvua nguo ndo kaona vile alama. Mama mdogo akapiga makelele, mama umefanya nini? Mwalimu kanipiga. Akakupigaje?
Mm.
Kanipiga bakora. Bakora ngapi? Akamwambia asubuhi kanipiga 3, jioni 3. Tukamchukua hadi hospitali, kumpeleka hospitali tukamwambia atibiwe hadi Arabia yani ya polisi.
Pesere.
Sasa tukampeleka hadi polisi, kupeleka hadi polisi, yule kuna polisi msichana yani. Akaambia njoo nikukague, kuingia kukagua, akaambia wewe umefanya nini? Yani yule polisi sasa akawa yani kama anamshikia pingu, yani anamtisha, anaambia umepigwa yani una nguo, una nguo, yani kama hivyo alikuwa anamtisha vitukio.
Bando kwa mimi sina, ngojea basi, maana tuko na Gea.
Mwisho akaambia mimi nimepigwa na nguo zangu.
Asha karusha huku tia bando
Wewe mbona umepigwa kiasi hichi? Tukapewa tukaenda zetu hospitali. Kwenda hospitali matibabu hela nyingi.
Mm.
Tukatoka hadi skuli leo asubuhi. Kufika leo asubuhi shule, mwalimu kila anatoa maneno. Mwisho wa siku akamfukuza mama mdogo, akamwambia toka, toka ofisini kwangu usikuone. Nenda kwa ofisi wa mkoa, nenda sijui kwa nani, mimi sehemu zote nishaongea nao na nimeambiwa nikufukuze. Ondoka na mwanao. Katufukuza kama mbwa.
na kumpiga mtoto mmoja
Mwanamke.
Ndio. Akatufukuza kama mbwa. Yule mama mdogo akaanza kule, akamwambia sawa mimi naondoka kwa sina sheria yoyote, sawa mimi naondoka. Ila sijapenda. Yala akamwambia toka, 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 akamwambia sawa, wewe kisa uko ofisini kwako ndio maana yani unatoa maneno.
Kutokana na zile kauli zake na maelezo yake, nikaona nisitumie sheria mkononi, kwa sababu mimi ni binadamu.
Mm. Mm.
Kama alivyoweza kukasirika na mimi ningekasirika, mambo yasingestahiki wala asingependeza.
Mm. Ni kweli.
Nikaona bora mimi nitoke nije kwa afisa elimu.
Mm. Mm.
Nilipofika nikaingia pale ofisini nikajieleza. Kwa kweli wamenipokea vizuri sana. Kama wale ndio wangekuwa walimu, basi ningetaka kuzaa siku zote, mwalimu aende shule, mwanangu aende shule kwa mapokezi akafundishwe.
Mm. Akafundisha. Mm.
Nikamkuta kijana nikajieleza, akanambia namhitaji mlezi wake, maana mimi nilijitambulisha kama mama yake mkubwa. Nikamwita mlezi wake, akaingia ndani akamhoji, baadaye akamuita msichana wa kike pale pale ofisini, akamwambia, akamcheki mtoto. Alipomcheki, alipotoka akasema kaumia.
Mm.
Kwa hiyo taratibu zitafuata. Nikamwambia, je, unayo taarifa yoyote? Maana nimeambiwa taarifa zimekufika.
Mm.
Akasema muongo mwalimu, hakuna taarifa yoyote iliyotufika, isipokuwa pale pale huwa kuna matukio yakitokea, wako watu wanakuja kutueleza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakutuambia walimu wala wanafunzi, lakini sisi taarifa kama hizi tunazo, tulikuwa tunasubiri tu taratibu itakuwaje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa bahati nzuri akaingia kijana mwingine simjui, yani pale kama anahusika manake na sekta gani.
Mm.
Akatukuta nje akaniuliza, nikamuelezea, akaniambia mimi kama baba naomba nikaone kwa macho yangu.
Mm.
Akamshuhudia yule mtoto, kwa kweli ile tukio pia likamshtua.
Mm.
Wakatuita wakasema tunaomba tumpeleke hospitali kabla ya kuchukua hatua yoyote.
Mm.
Wakapiga simu shule, akatoka mwalimu mmoja akaja pamoja na huyu dada yake na dada yake mwingine na yeye na huyo mvulana ambaye ametupokea hapo ofisini, wakaenda matibabu akapata, na wakaahidi kwamba kesho alfajiri aje akachomwe tetanus.
Mm. Mm.
Leo imeshindikana kwa sababu muda umeenda, mpaka mtoto anafikia kuchoma tetanus, ujue kwamba ameumia.
Mm. Muda umeenda. Mm.
Na mimi nimeshindwa kuelewa amempiga na kitu gani, kwamba ana sketi, ana bushi na ana tight na hajamfunua sketi.
Mm.
Maana nimemuuliza mtoto amekuvua nguo, amesema hajanivua.
Mm.
Kwa ni kitu gani ambacho kimepita kote mpaka kimechana kwenye imagine mwenyewe ni bakora tu hiyo,
Mm. Kwa hiyo sketi ilichanika?
haikuchanika. Ndio ujue kwamba kitu ni kizito na kina kigumu.
Mm.
Pale tulivyompeleka jana polisi, ambapo hospitali imekataa kumtibia, wakataka PF3.
Mm.
Askari wa kike alivyomwangalia akamtisha sana mtoto aseme ukweli, alikuvua nguo, kamshikia pingu kwa sababu apate aseme ule ukweli.
Mm. Mm.
Akasema hapana. Akaja mwingine akambembeleza kistaarabu, hapana, amenipiga na nguo zangu, kwa maana ametumia kitu ambacho ni kizito mpaka kimepita ndani.
Mm.
Kwa hiyo haki tu itendeke,
Kimempasua.
Basi kampia kwa waya.
hatukatai hukumu kwa mwalimu, ni mzazi, kwa sababu muda wote anaishi nao yeye, yeye ndo mama na yeye ndo kila kitu.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Basi asitumie hasira kiasi hicho.
Mm.
Na tulichojia shule sio kwamba tunataka
Nendeni mnakwenda, mimi sijali, katufuta kama mbwa
Mm.
kumhukumu au kumlaumu, ni kutaka kuelezana tu katika taratibu za ulezi, kwamba unapompiga mtoto mpige labda kwa njia hii au kwa taratibu hii, au kama unajihisi una hasira basi kwa muda ule kwanza usihukumu, kwa sababu sisi ni binadamu, huwezi kujua nyumbani alikuwa na kitu gani itasababishia matatizo, kwa sababu ingetokea kubwa zaidi jamii isingemuelewa na mimi nisingemuelewa.
Mm. Mm. Ni kweli.
Hicho ndio kimenifanya mimi nifike hapa nilipofika.
Baadaye kuwajibu jeuri.
Ehe, sana.
Mwalimu akaanza kuwajibu jeuri.
Na katufukuza na akasema hamuogopi mtu wa aina
Aka
na hamtaki hata kumuona.
yoyote, na akasema huyu mwanafunzi pale asikanyage, hamuhitaji.
Mm. Mm.
Akisomesha anamweka darasa la pili,
Lakini tulipokuja kwa afisa elimu ametujibu vizuri, amesema hana haki hiyo, hana sheria hiyo, wao
Mm.
akimsomesha anamweka darasa la pili.
watalifuatilia na wao watajua mwanzo mwisho mpaka anamaliza darasa la 7, watalisimamia wao.
Mm. Mm.
Rudi shule aliulizwa kwanza, kabla alipopekuliwa akaulizwa kwani kisa nini? Akasema kwamba asubuhi alichelewa, alifika shule saa 1:30 akapigwa fimbo tatu. Jioni saa 9 amefanya mtihani, kufanya mtihani akapata maksi chini ya 20, akapata 11. Akapigwa tena fimbo tatu. Lakini kabla ya kupigwa akaambia mwalimu, mimi nimeumia. Yaani jibu alomjibu huyo huyo.
Kwa hiyo mwalimu alompiga asubuhi ni mwingine. Huyo huyo.
Akampiga mwalimu akakaa kitako kulia, sadamu zikawa zinamtoka. Akaenda kwa mwalimu mwingine, akamfuata akamwambia mwalimu, mimi nimeumia, mwalimu aliponipiga. Akaambia mtu uone kufunua, akaambia umeumia sana, twende kaambie baada, yani twende kaambie mwalimu mkuu akupe ruhusa, mimi siwezi kukupa ruhusa, mwalimu mkuu yupo.
Na mwalimu mkuu ndio alompiga.
Mwalimu mkuu akaja hapa, sitaki aondoke na yani hamna kuondoka, mimi ndio nimekwambia hamna kuondoka hadi wanafunzi wote watoke ndio utaondoka. Na mwenzake kaumia. Yule mwalimu akamwambia mimi sina la kusaidia kwa sababu mwalimu mkuu kaongea. Akarudi. Na leo tulivyoona tukamwambia hivyo hivyo, huyu si alimfuata mwalimu na aliomba ruhusa ukamkatalia. Mwalimu gani? Yule mtoto akatoka kwenda kumuita, sitaki ushahidi wa aina yoyote. Yaani mimi nimekwambia nitokeni.
Mkafukuza.
Tumefukuzwa tukaondoka zetu wao. Nendeni kwa yoyote mnaotaka kwenda.
Fika shule ndo naonyeshwa sasa ile alipoumia mwanangu.
Mm.
Alivyonifuria kwa kweli, yani kama mzazi. Leo iliniuma na nilijisikia vibaya na nikaanza kulia.
Yaani mimi nashuka hapo stendi, nasimama.
Nilipoanza kulia nikamfuata mwalimu mkuu ofisini kwake. Mwalimu, umempiga mtoto kiasi hichi, kwani wewe hujazaa mpaka unampiga namna hii? Na kwani hamna nini first aid mpaka ukamwahi mtoto ukamsafisha? Yaani huwezi amini je, alichonitibua yule mwalimu. Kasimama mlangoni, kajishika, kakumbatia mikono hivi afu ananyali kuanzia chini hadi juu.
Ha?
Ndio hapo niliposhikwa na hamaki nikataka kupigana na ule mwalimu. Yaani nikamwambia mwanangu ameumia, alafu unaninyali, unaniambia nenda unakotaka kwenda. Inawezekana ege hata kama ungekuwa wewe ungelizika au ungekubali.
Anakuletea dharau.
Ananiletea dharau. Basi nikataka kupigana naye, ndo akaja walimu wakanishika pamoja na mume wangu babake Nadia. Wakawa wamenishika wananiondoa, ndo mara akaingia na mamake mkubwa. Wale walimu wakatushika wakasema jamani, hapa mtakosa sheria. Huyu yuko ofisini kwake. Nikamwambia hata kama ofisini kwake haitakiwi, sisi itakuwa tupokee vizuri. Kwa nini hatujibu jeuri?
Mm.
Kwa nini hatujibu jeuri? Kampiga mtoto, kamuumiza, afu tunakuja anatujibu jeuri. Basi tunaenda mbele.
Usiache kutembelea kwenye YouTube channel yangu ya Geahhabibu, vile vile usiache kusubscribe kwenye channel yangu hii ya Geahhabibu ili uweze kuyajua mengi na mengi zaidi.